Tuanze na taarifa zetu mbalimbali tukianzia huko nchini Uganda, ambapo wakati Uganda ikijiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa urais hapo mwakani 2026. Kwa hivi sasa macho yote yameelekezwa ndani ya tume ya uchaguzi ambayo inaendelea na zoezi la uteuzi wa wagombea watakaochukua ama kukalia kile kiti katika kinyang'anyiro cha urais hivi sasa. Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine ameteuliwa rasmi hii leo kugombea uchaguzi wa urais mwaka 2026, ambapo ametumia fursa hiyo kutangaza kile anachokitaja kama vita vya uhuru. Maria Okocha na maelezo zaidi.
Katika anga la kisiasa la Uganda, upepo wa uchaguzi umeanza kuvuma, ukiibua matumaini na hofu kwa wakati mmoja. Ni kipindi ambacho sauti za wananchi zinatafuta nafasi ya kusikika, huku taifa likijipanga kwa safari nyingine ya kidemokrasia. Tume ya uchaguzi ya Uganda imewaidhinisha wagombea wa nafasi ya urais akiwemo Yoweri Kaguta Museveni kutoka chama cha National Resistance Movement NRM na Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine kutoka chama cha Forum for Democratic Change FDC na Mugisha Muntu kutoka chama cha Alliance for National Transformation ANT katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Januari 12, 2026. Majina hayo yameidhinishwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jaji Simeon Mugenyi Byabakama, na amesisitiza kuwa nguzo kuu ya safari ya uchaguzi lazima iwe ni amani, utu na heshima, akikumbusha kwamba uchaguzi sio tu kura bali ni mtihani wa mshikamano wa kitaifa.
I, Justice Byabakama Mugenyi Simon, being the returning officer for the nomination of presidential candidates, declare Kyagulanyi Ssentamu Robert a duly nominated candidate in respect of the presidential elections 2026, he having fulfilled the nomination requirements under the Presidential Elections Act, Part 179, Laws of Uganda.
Tumepokea nyaraka za wagombea na tumeridhishwa kwamba ametimiza masharti ya sheria ya uchaguzi wa rais. Hivyo mimi Jaji Byabakama Simon, nikiwa afisa msimamizi wa uteuzi wa wagombea wa urais, natangaza kwamba Kyagulanyi Ssentamu Robert ameteuliwa rasmi kuwa mgombea wa uchaguzi wa urais wa mwaka 2026 kwa kuwa ametimiza masharti ya uteuzi chini ya sheria ya uchaguzi wa rais sura ya 179 ya sheria za Uganda. Sasa wewe ni mgombea.
You are now a candidate. Congratulations.
Bobi Wine akizungumza mara baada ya uteuzi wake amesema anawania nafasi hiyo ya juu kabisa nchini Uganda ili kuwakilisha wananchi wanaokandamizwa, walio dhaifu, masikini na wenye kudhulumiwa na wengine ili kupata haki na uhuru wao.
Today, my heart is filled with a deep sense of responsibility to deliver that trust that you put in me.
Leo moyo wangu umetambua kuwa nina jukumu kubwa la kuonesha kile ambacho mliniamini. Kwa pamoja tumekuwa kila sehemu tukihubiri Uganda mpya, na leo kupitia nafasi ya kuwania ni hatua yetu ya mwisho ya kazi yetu ya mwisho ya kupata uhuru.
Together, we have been everywhere preaching the message of a new Uganda. And today, with this nomination, we start on the final phase of our mission to freedom and true independence.
Hii si mara ya kwanza kwa Museveni na Bobi Wine kupimana nguvu. Katika uchaguzi wa mwaka 2021, Museveni alitangazwa mshindi kwa asilimia 58.4 za kura, huku Bobi Wine akipata asilimia 35.1 za kura. Tofauti ya kura 23.3 kati yao iliacha alama ya majibizano makali na madai ya ukiukwaji wa haki za uchaguzi. Rais Museveni ameiongoza Uganda kwa muda wa zaidi ya miaka 40 tangu alipoingia madarakani mwaka 1986 na kuibadilisha nchi hiyo kwa namna mbalimbali licha ya kukosolewa mara kadhaa kuhusu muda wake mrefu madarakani. Miongoni mwa wakosoaji wake maarufu ni Dr. Kizza Besigye aliyewahi kuwa mshirika wake serikalini ambaye sasa anakabiliwa na mashtaka ya uhaini baada ya kukamatwa jijini Nairobi. Hata hivyo, Rais Museveni amedai kuwa iwapo atashinda uchaguzi mkuu wa 2026 itakuwa awamu yake ya mwisho kugombea tena, na baada ya hapo atapisha kizazi kingine kuongoza, huku wakosoaji wake wakidai hiyo ni njama ya kuendelea kubaki madarakani.
This is the last time
Hii ni mara yangu ya mwisho kugombea urais hapa nchini na sitagombea tena baada ya 2026.
I will never vie again after.
Kwa hiyo naomba Waganda kwa wingi wanichague kwa sababu nina miradi mbalimbali ambayo nahitaji kuikamilisha.
So I urge all Ugandans to come out in large numbers and vote for I have few projects that I want to finish.
Wakati huo vyama vinne vya kisiasa vimejiondoa katika kinyang'anyiro cha urais, ikiwa ni pamoja na Democratic Party, chama kikongwe zaidi na cha kisiasa nchini Uganda, na Political Front for Freedom PFF kilichoanzishwa na Dr. Kizza Besigye, mkosoaji wa Museveni. Zaidi ya majina ya wagombea yaliyotajwa, takwimu za UNICEF zinaibua taswira ya taifa la Uganda. Asilimia 78 ya wananchi wa Uganda wana umri chini ya miaka 38, takriban watu milioni 40 kati ya wakazi milioni 70. Hii ni jamii iliyoikuta Uganda ikiwa chini ya Museveni na kwao ndio kiongozi pekee waliyewahi kumjua. Ni kizazi ambacho sasa kinasubiri jibu. Je, mustakabali wa nchi yao utaandikwa na mikono mipya au utaendelea kusimama kwenye kivuli cha historia ya uongozi mrefu? Maria Okotia, Kasra Kikeke, Crown Media.
Shukran sana Maria Okocha kwa taarifa hiyo, ambapo tayari dakika 25 hivi sasa.
Kuhusiana na hili ambalo tumelisikia likiendelea huko kwa majirani zetu, basi hapa studioni moja kwa moja tunaungana na Lugete Musa Lugete ambaye ni mchambuzi wa siasa za Afrika, tukiangazia kwa kina vuguvugu hili la kisiasa ambalo linaendelea huko nchini Uganda, lakini baadaye kidogo tutazungumza pia kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika matokeo ya uchaguzi kule nchini Malawi. Hayo yote tutayazungumza hapa na Lugete kwa pamoja. Karibu sana Lugete.
Asante sana dada yangu Samira Suleiman.
Uko poa lakini?
Alhamdulillah ala kulli hali. Namshukuru Mungu kwa kila hali.
Si haba. Jambo jema hilo. Afya kwanza tunaambiwa, sivyo? Mengine baadaye.
Baadaye.
Tumesikiza hapa taarifa kwa pamoja kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule nchini Uganda, na tumeona kwamba leo Bobi Wine akitangazwa kuwania katika mchakato huu wa kiti cha urais kule nchini Uganda. Jana tulisikia Museveni naye akitangazwa katika kuwania nafasi hivyo. Kwa haraka haraka tu ukitazama unamuona akiweza kumkabili Museveni katika awamu hii?
Bobi Wine ni mpinzani wa kweli nchini Uganda. Ni kijana mwenye ndoto za kutaka kuiokoa Uganda kama anavyosema kupitia chama chake cha National Unity Platform NUP, kuiokoa Uganda mikononi mwa familia ya Museveni ambao wameishikilia Uganda tangu mwaka 1986 baada ya Museveni kutoka vitani kwenye vita vya Bush na kuondoa utawala wa Jenerali Tito Lutwa Okello. Kiujumla, dada yangu Samira, Museveni ni mjanja. Siasa za Uganda zimetawaliwa na mambo matano. Jambo la kwanza ni ubabe. Yule aliye mbabe ndo anakaa madarakani. Jambo la pili ni ukabila. Kuna Waacholi ambao ni kama Wajaluo, kuna wa Banyankole, kuna Baganda na makabila mengine madogo madogo. Lakini kitu kingine kimeathiri siasa za Uganda ni usaliti. Na jambo la mwisho limeathiri siasa za Uganda ni jeshi la Uganda kuwa na maamuzi ndani ya siasa za Uganda. Nitakupa tu historia fupi tu ya Uganda ili ujue kwamba siasa za Uganda zimetawaliwa kibabe. Uganda ilipata uhuru mwaka 62. Baada ya kupata uhuru kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sir Edward Mutesa wa pili, ndio akapewa akawa rais wa kwanza Uganda. Alafu Apollo Milton Obote akawa waziri mkuu wa chama cha UPC, Uganda People Congress. Wakaenda kuanzia mwaka 62, ilipofika mwaka 66 Obote akamsaliti rais ni Mutesa. Obote akafanya mapinduzi ya kikatiba ya kibunge mwaka 66. Alipofanya mapinduzi akawa amemtoa rais wa Uganda. Obote akakaa. Obote kukaa akawa anaendesha nchi ndivyo sivyo, akawa anadhulumu maslahi ya jeshi. Ndo akaja mbabe wa vita Idi Amin, naye akachukua nchi mwaka 71. Akamsubiri Obote ameenda Singapore kwenye mkutano wa Commonwealth, umoja wa nchi ambazo zitawaliwa na Uingereza, Jumuiya ya Madola. Alivyokwenda kule akawa amepindua nchi. Kupindua nchi akawa ameshikilia nchi Idi Amin kutoka 71 mpaka 79. Idi Amin akawa na mambo yake ambayo hayaeleweki, akiwa ana ndoto za kutaka kuwachukua Wahaya wahamishie Uganda, kuivamia Kagera. Tukawa tumemtoa Idi Amin kupitia Operation Chakaza, vita Tanzania na Uganda 78 79. Baada ya hapo ile miezi 8 ile serikali ya Tanzania ikaja kuweka uongozi Uganda mzuri. Akawekwa Yusuf Lule wakamkataa, Binaisa wakamkataa. Mwaka 80 wakafanya uchaguzi Uganda. Wakamrudisha Obote akashinda. Obote naye akashindwa kutawala tena Uganda kwa hali ilivyokuwa toka 80 mpaka 85. Tito Lutwa Okello akawa amechukua nchi ya Uganda. 85 86 Museveni naye akawa msituni akachukua nchi 86. Kwa toka Museveni amechukua nchi, amekuwa akiandaa uchaguzi lakini akiwa ameandaa wapinzani wake. Kizza Besigye ni rafiki yake toka wako msituni wanapigana vita. Amama Mbabazi ni rafiki yake. Huyu Mugisha Muntu ambaye anagombea ni alikuwa jenerali mkuu wake wa majeshi. Kwa alivyokuja Bobi Wine alikuja na testi mpya ya upinzani wa Uganda. Kwa sababu kwanza alikuwa anaungwa mkono na vijana, bado anaendelea kuungwa mkono. Na ndio maana uchaguzi wa 2021 ulikuwa mgumu sana nchini Uganda. Mpaka jeshi likawa limezingira nyumba ya Bobi Wine kwa muda wa miezi mitatu. Bobi Wine alikosa kupigwa risasi na watu wasiojulikana nchini Uganda, akaenda katibiwa Marekani. Kwa Bobi Wine ni mfupa mgumu ambao unamfanya Museveni anawaza asubuhi, mchana, jioni ni kwa namna gani anaweza akajitoa hapo. Hata na mtoto wa Museveni ambaye anaitwa Muhoozi Kainerugaba ndio mkuu wa majeshi wa Uganda, amekuwa akimshambulia sana Bobi Wine kupitia mtandao wake wa X ambao zamani inaitwa Twitter. Kwa historia ya Uganda, yule ambaye ni mbabe ndo atachukua nchi. Simuoni Bobi Wine akishinda uchaguzi, ila naona akisumbua. Simuoni akishinda uchaguzi kwa sababu mimi Museveni namfahamu vizuri sana. Ni mmoja kati ya watu wajanja sana. Wewe angalia dada yangu Samira.
Sawa. Tuko hapa na mazungumzo na mchambuzi wa masuala hapa ya siasa za Afrika, ndugu yetu Lugete.
Na tunalijadili lile ambalo linaendelea kule nchini Uganda, vuguvugu la kisiasa baada ya kuanza kutangazwa kwa wagombea wa kiti cha urais nchini humo, ambapo moja kati ya wapinzani wakuu wanaotikisa serikali iliyoko madarakani hivi sasa ni Bobi Wine, ambapo tunamzungumzia hapa. Lugete, umeanza kunielezea kwa historia nzuri tu na lakini umenieleza kwamba unaona kabisa kwamba Bobi Wine hana nafasi ya kushinda, lakini unaona akisumbua serikali iliyoko madarakani.
Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Museveni anaungwa mkono na wanawake, 90% ya wanawake wa Uganda wanamuunga mkono Museveni kwa sababu yeye na mke wake wamekuwa wakitoa mikopo na promotion mbalimbali kwa wanawake wa Uganda. Bobi Wine anaungwa mkono na vijana wa Uganda wa kiume. Umeona tofauti?
Lakini tayari tunamuona Museveni akiwa ametawala kwa miaka mingi. Kwa hiyo inawezekana labda kile ambacho alichokuwa kikifanya huenda watu wakataka mabadiliko mengine, ama sivyo?
Siasa za Uganda ni tofauti. Mimi nimekwenda Uganda mara tatu. Nachokuambia dada yangu Samira Suleiman, na maanisha Museveni ameweka nguvu kubwa kwa wanawake wa Uganda.
Kwa hiyo unaamini bado wanawake?
Bobi Wine na wanawake ni wengi kwenye wapiga kura Uganda, wanawake ni wengi kuliko vijana. Bobi Wine nguvu yake kwenye vijana wa kiume, kwa sababu ni msanii wa kizazi kipya, nguvu yake kwenye vijana wa kiume. Hata ukiangalia kwenye mikutano yake vijana wa kiume ndio wengi. Lakini tatizo la Uganda ni kwamba jeshi lina mamlaka ya kuingilia siasa moja kwa moja. Ukiangalia katiba ya Uganda baada ya mwaka 88, jeshi la Uganda lina viti 10 kwenye bunge la Uganda. Kwa jeshi la Uganda automatic lina nafasi 100% ya kuingilia siasa za Uganda. Tofauti na nchi zingine ambao jeshi limekuwa likikaa pembeni na kuobserve kitu gani kinachoendelea, na kama hali ikiwa mbaya labda wanafanya ulinzi na usalama. Lakini jeshi la Uganda, Museveni ametengeneza jeshi ambalo linalinda maslahi yake na chama cha National Resistance Movement ambao zamani ukaitwa National Resistance Army, ambapo kabla ya hapo ilikuwa inaitwa Front for National Salvation akiwa chuo kikuu. Unajua Museveni alitoka Uganda mwaka 68 akaja chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma Political Science and Economy. Kakaa Tanzania toka mwaka 68, karudi Uganda mwaka 80 akaenda vitani kwenda kumuondoa Lito Tuto Okello. Kwa hiyo Museveni amekulia hapa, amepata zile political philosophy and scope hapa, tumemtengeneza hapa na alitusaidia kutuletea baadhi ya askari kwenda kumtoa Idi Amin kwenye ile vita ya mwaka 78 79 alikuwa hapa. Kwa hiyo Museveni amepikwa hapa na ni mmoja kati ya viongozi wanaoiheshimu Tanzania kwa kiwango kikubwa. Mimi nilimuona Museveni chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati nasoma chuo, alikuja akawa anahutubia kwenye kigoda cha Mwalimu Nyerere. Ndipo nilipomuona Museveni ana uwezo mkubwa sana wa kuchanga karata zake, sio mtu wa kawaida
Kwa mantiki hiyo nataka kunieleza Lugete, kwa hiki ambacho umekieleza hivi sasa kwamba Museveni ametengeneza jeshi likiwa liko upande wake hivi sasa, lakini timu ya wanawake wengi wa Uganda pia wanamtazama Museveni na kumkubali kwa kile ambacho anawafanyia.
kabisa. Kwa sababu mke wa Museveni
Kwa hiyo unataka kuniambia katika watu hawa watano ambao wameteuliwa kugombea ama kukalia kiti hichi cha urais katika karata hizi, ni nani atapata hapa? Bobi Wine unasema kwamba anakubalika na vijana zaidi kuliko watu wengine wote. Ni mtu gani mwingine kati ya hawa watano unayemuona ambaye pengine labda anaweza kuwa na uwezo ama nguvu ama sera ambazo zinaweza kuingia wananchi wa Uganda na kuleta mabadiliko?
Hakuna. Mugisha Muntu alikuwa ni jenerali, alikuwa ni Mugisha Muntu ni rafiki yake na Museveni. Museveni kabla ya Bobi Wine aje 2021, wapinzani wake huko nyuma wote walikuwa ni rafiki zake. Alikuwa anafanya nao majadiliano na waweka ndani ili ionekane kwamba naye anapitia upinzani, afu baadaye anawatoa anawaweka ndani. Lakini huyu Bobi Wine ndio imekuja kuwa mfupa mgumu kwake. Yaani watu kama Bobi Wine, ukienda Malawi alikuwepo Saulos Klaus Chilima, alikuwa makamu wa rais, alipata ajali ya ndege akafariki. Ukienda Zimbabwe kuna mtu anaitwa Nelson Chamisa. Ukienda Afrika Kusini kuna mtu anaitwa Julius Malema wa Economic Freedom Fighter, na sehemu zingine ndo wale ndo idea kina Ibrahim Traore na watu wengine. Ni aina ya vijana ambao wana uwezo wa kuwashawishi vijana wenzao kwa falsafa na itikadi ili kuweza kuwaunga mkono. Kwa hiyo Bobi Wine ni mpinzani wa kweli wa Museveni, ila hawezi kushinda kwa sababu Museveni karata yake iko kwa wanawake. Wanawake wa Uganda hawaambii kitu kwa Museveni kwa sababu anawasaidia sana.
Na okay.
Unajua kila chama huwa kinaweka nguvu kwa sehemu fulani, kwa sababu kura ni mikakati, lazima uangalie unaweka nguvu wapi na maeneo gani ukiweka nguvu inaweza ikakulipa.
Kwa hiyo kwa hivi sasa kwa hiki ambacho kinachoendelea bado Bobi Wine hana nguvu ya kulishawishi taifa la Uganda kuwa upande wake, kwa sababu nguvu zake ziko kwa vijana pekee. Labda achange sasa karata ili kuweza kuhimiza kwa wanawake na
Achange karata, aingie kwa wanawake, I break through kwa wanawake. Namshauri a break through kwa wanawake. Lakini kitu kingine
kwa nyakati hizi ambazo zimesalia kuelekea hapo mwakani, wakati utaweza kutosheleza kuleta mabadiliko.
unatosha, kwa sababu uchaguzi wa Uganda unafanyika tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2026.
Kwa leo ni mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Hii miezi minne alionayo aanze kujenga mtandao wa kuwashawishi wanawake. Lakini kingine nadhani aanze mtandao wa kulishawishi jeshi la Uganda limpe nchi. Sio kuwatukana, awashawishi aje na sera kwamba atakapokuwa rais wa Uganda atafanya mambo gani kwenye jeshi la Uganda ambalo Museveni ameshindwa.
Museveni wiki iliyopita ama siku chache tu nyuma alinukuliwa akisema kwamba anamuona Bobi Wine kuwa ni moja kati ya viongozi wazuri wajao. Unahisi kauli yake hii inaweza kuongeza chochote labda kwa watu sasa kuanza kumtazama kwa jicho la tofauti Bobi Wine?
Kwa sababu chama cha NRM na makomando wa NRM wamemfanyia mambo mabaya sana Bobi Wine, ikiwemo kumtesa na kumpiga mpaka akaenda kutibiwa Marekani. Hiyo angalia ni lugha ya kidiplomasia kujaribu kununua muda kwamba naye anamkubali Bobi Wine, lakini uhalisia hauko hivyo. Museveni ni mjanja sana, ni mtu ambaye anajua kuchanga karata zake. Nitakupa, ukitaka kujua kama Museveni ana akili sana, nataka nikupe tu mfano mdogo. Museveni akiwa msituni mwaka 80 86 aliweza kuwashawishi wale wakimbizi wa Kinyarwanda wa kina Kagame wale walivyokuwa Uganda, wakawa upande wake, akawaingiza kwenye jeshi lake la NRM la msituni, wakatoka hapo akachukua nchi ya Uganda, akawasaidia wakina Kagame, akawapeleka Rwanda, akatoka hapo akawaunganisha, akaenda hadi kuvamia Kongo. Sio mtu wa kawaida Museveni. Watu wanamuona tu yule mzee amekaa hivi, ni moja kati ya viongozi mwenye uwezo mkubwa sana, wana mipango ya muda mrefu sana baadaye. Kwa hiyo hii kauli ya kusema anamuunga mkono Bobi Wine ni kuwatuliza Waganda kwamba hana ugomvi naye, lakini anakwenda kummaliza vibaya sana. Yaani Bobi Wine asirelax kwamba eti Museveni anamsifia kwamba anaweza akampa nchi. Museveni alishawahi kuambia ile nchi hajaichukua kwa katiba, ameichukua kwa jasho, machozi na damu kutoka msituni. Haikuwa jambo rahisi bwana Museveni kuchukua ile nchi.
Kwa hivyo unataka kunieleza mpaka dakika hii namna hali ilivyo na hiki unachotueleza kwamba Uganda haitaweza kubadili rais kwa nyakati hizi, Museveni ataendelea kusalia pale.
Museveni amesema ndo muda wake wa mwisho kwa sababu ana 81, muda wake wa mwisho. Sijajua, na kuna tetesi zinasemwa baada ya yeye kumaliza muda wake, uchaguzi ukisha akishinda anaweza kumwachia mtoto wake. Ile ndo balaa kabisa, ile ndo mjeuri sijawahi kuona. Sijawahi kuona mimi
Kwa hiyo kuna uwezekano wa kiti kutoka kwake kuhamia kwa mtoto wake na kisiende tena kwa mtu mwingine.
100% au kitakwenda kwa ndugu yake mwingine, kwa sababu kile chama cha NRM Museveni amejaza ndugu zake. Ana mdogo wake anaitwa Salim Saleh. Wewe kumsikia Jenerali Salim Saleh? Jina lake lingine anaitwa Karibu Akandwanaho, ni mdogo wake kabisa, ana nywele kama za Kisomali, anaitwa Salim Saleh. Ana mke wake Janet Museveni, ana ndugu yake na mke wake ambaye ni waziri wa mambo ya ndani anaitwa David Muhoozi. Museveni ana ndugu zake zaidi ya 35, wote wako kwenye nafasi nyeti za Uganda.
Kwa hiki ambacho unaendelea kupasiana kama unavyosema, kama itakuwa hivyo, unahisi haitaleta labda maelezo tofauti ama picture tofauti kwa mataifa mengine ambayo yanaizunguka Uganda kuona kwamba utawala wa kupeana vijiti utakuwa na maana gani pia?
Kwa kila nchi ina utaratibu wake, na unajua Museveni, nchi za magharibi wana manufaa naye, ndio maana hawajawahi kumpigia kelele ya kutaka kumtoa kwa nguvu kama walivyofanya Gaddafi na madikteta wengine, kwa sababu Museveni wanasema kwenye mchezo wa chess ni kama the pawn nation Uganda. Yani taifa la Uganda pamoja na Rwanda ni mataifa ya kimkakati ambayo yanatumiwa na mataifa ya magharibi kwenda kupoa rasilimali Kongo. Kwa hiyo Museveni ana faida kubwa, na ndio maana unakuta mataifa ya magharibi yanasema kidogo, lakini hayaweki pressure kubwa kwamba Museveni aondoke. Ni kama ukienda Kameruni, kuna rais mmoja wa Kameruni ambaye anaitwa Paul Biya, ni rais wa Kameruni toka mwaka 82 mpaka leo, lakini husikii kelele kwa nchi za magharibi. Sasa hivi ana miaka 92 na anagombea. Yaani sasa hivi ana miaka 92 na anagombea. Ina maana ataondoka madarakani akiwa na miaka 97. Wala husikii kelele kwa sababu yule naye amekuwa akiwasaidia mabeberi kuna mtu anaitwa wa Equatorial Guinea, ndio rais aliyekaa madarakani muda mrefu mpaka saizi toka mwaka 79, anaitwa Nguema Mbasogo.
Anakwenda vizuri.
Toka 79 mpaka leo, lakini husikii kelele kwenye vyombo vya habari vya kimataifa. Ni kwa sababu yule ana play part nzuri kuhakikisha yeye anafaidika na mabeberu wanafaidika. Kwa hiyo ukiona kiongozi wa Afrika anachukiwa na mabeberu sana, anapigiwa kelele kwamba ni dikteta, anakiuka sheria, ujue labda kuna mambo hawaendani nayo sawa kwenye masuala ya 50-50 interest. Kwa hiyo Museveni ana manufaa makubwa sana kwa mataifa ya mabeberu kwa sababu ya kinachoendelea Kongo, na yeye ni mnufaika moja kwa moja wa mgogoro wa Kongo. Kwa hiyo ndio maana husikii kelele kubwa dhidi yake, na hata kama kelele zikitokea anajua namna gani ya kuneutralize mambo yanarudi kuwa katika hali nzuri.
Ukiachana na kundi la wanawake ambalo umelitaja kwamba lenyewe linamkubali Museveni, lakini tukitazama raia sasa wa Uganda kiujumla na kile ambacho kinaendelea katika maendeleo pamoja na masuala ya kiuchumi, tuseme kisiasa, wanaridhika na serikali ambayo iko madarakani hivi sasa?
Of course hawaridhiki, lakini Museveni ndo rais aliyefanya vizuri kwa marais wote. Kwanza ameitoa nchi kwenye hali mbaya, ameikomboa nchi kwenye hali mbaya na ameifanya nchi kuwa ya kwake.
Na yeye Museveni anaamini haoni mtu sahihi wa kumpa. Ingawa anasema Bobi Wine ni kiongozi mzuri, lakini kuna vitu anaona ndio maana kwenye hotuba yake anasema kuna business ambazo hajamaliza, kwa anaomba muda amalizie hizi project afu awaandalie Waganda kiongozi sahihi, kwa sababu yeye anaijua Uganda vizuri, alikoitoa na anakoiacha. Lakini moja kati ya sifa ya Museveni ambayo ni nzuri kiukweli, ukiachia mbali kwa muda mrefu madarakani na matukio yake, Museveni amedhibiti bei ya chakula nchini Uganda. Ukitaka ugomvi na Museveni upandishe bei ya chakula. Amedhibiti bei ya chakula na bei ya mafuta. Pale serikali inabeba gharama ili kusudi mafuta yashuke chini, kwa sababu inaendesha uchumi na bei ya chakula. Waganda hawana maisha mazuri sana, lakini unakuta standard life, mtu ana nyumba ya tofali za kuchoma, nyumba ya bati, yani wanaishi maisha fulani hivi ya kawaida, lakini gharama za elimu ziko chini sana Uganda, Samira. Ndio maana Uganda ndio nchi inaongoza kuwa na wasomi wengi kwenye nchi za East Africa na SADC. Kuna wasomi wengi sana. Kwa hiyo kuna vitu fulani Museveni ukimgusa mtagombana. Chakula, mafuta, gharama za elimu na gharama za afya. Hapo lakini mambo ana makosa mengi kama binadamu kwa sababu amekaa muda mrefu madarakani, na sisi tumeshaamini sisi wa Afrika a good democracy is the one who is championed by the Western society. Tunaamini kwamba demokrasia nzuri ile ambayo wazungu wanaisifia, lakini alikoitoa Museveni ameitoa nchi kwenye hali mbaya na ameishape kwenye hali nzuri, na anataka kuiacha nchi kwa mtu ambaye ni sahihi, kinyume na matarajio ya watu wengi ambao wanaona sasa amezeeka, anatakiwa aje mtu mwingine. Lakini mchango wa Museveni kwa miaka zaidi ya 41 huwezi kuuacha kuusema, kwa sababu amefanya mambo makubwa sana kwa taifa la Uganda.
Ukitazama kiujumla siasa ambazo zinaendelea nchini Uganda, miaka imepita tangu 21 mpaka hivi leo, na mwakani pana majaliwa Januari watakwenda kuingia katika harakati hizi za uchaguzi, mambo yataanza. Ukitazama miaka iliyopita ama mwaka 21 na vuguvugu la hivi sasa kuelekea mwakani Januari, unazitazamaje siasa zao kwamba ziko katika hatua ipi, hali ambayo ya kuridhisha ama kutakuwa kuna vurugu mechi za hapa na pale?
Kwanza uchaguzi wa Uganda unakuwa na heka heka, lakini ule wa 2021 kweli watu walipigwa sana, wengine walipotea. Alipata asilimia 38 Bobi Wine, kapata kura zaidi ya milioni 3. Uchaguzi huu wa 2000 nachokiona mimi, Bobi Wine atafikisha kura milioni 5. Ila hawezi kutangazwa kuwa rais. Atafikisha kura milioni 5 ila kuwa rais ni ngumu. Sasa simuoni Bobi Wine akiwa rais, ila ni mmoja kati ya wapinzani ambao hawajawahi kutokea katika historia ya Uganda.
Na ikitokea Mungu labda ametengeneza bahati kaangukia kwake itakuwaje?
Labda kwa mwenyewe, lakini kwa hesabu alizonazo Museveni ni ngumu sana Bobi Wine kuwa rais.
Sawa.
Museveni ana uwezo mkubwa sana wa kuchanga karata zake, lakini Museveni anaijua Uganda vizuri, Museveni anazijua shida za Uganda vizuri, na anajua namna gani ya kucheza na hisia za Waganda wakaendelea kumwamini.
Sawa. Asante sana Lugete. Mimi naomba nikupe mapumziko kidogo wakati huo, na tunaelekea sasa kuyatazama yale ambayo yanaendelea kule nchini Malawi. Kisha nitakurejesha hapa tuzungumze kwa uzuri. Rais ambaye anamaliza muda wake Lazarus Chakwera tunaelezwa kwamba amekubali kuweza kushindwa katika kinyang'anyiro cha urais dhidi ya mtangulizi wake Peter Mutharika katika uchaguzi mkuu ambao umefanyika mapema wiki iliyopita nchini Malawi. Chakwera alihutubia taifa kabla ya matokeo ya uchaguzi mkuu kutangazwa rasmi, akisema kwamba anaheshimu maamuzi ya raia wa Malawi yanayotokana ama yanayotaka mabadiliko katika serikali ya nchi hiyo. Johnson Msofe anatusimulia kwa kina.
Wananchi wa Malawi kwa sasa wanahesabu masaa tu ili kuthibitisha ni nani atakayeliongoza taifa hilo katika awamu nyingine ya uongozi. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi nchini humo MEC, ni kuwa matokeo rasmi yatatangazwa muda wowote kuanzia sasa. Tume hiyo ya uchaguzi awali ilisema kufikia majira ya mchana ingetangaza matokeo rasmi, lakini baadaye ikatoa tangazo la kuwa matokeo yatatangazwa jioni ya hii leo. Msemaji wa tume Sangwani Mwafulirwa alizungumza kupitia chaneli ya shirika la utangazaji la Malawi akiwataka umma kuwa na subira. Tangu siku ya jana, rais wa zamani wa taifa hilo Peter Mutharika aliripotiwa kuongoza kwa takriban asilimia 66 ya kura katika majimbo 24 kati ya 36 yaliyohesabiwa, huku rais anayemaliza muda wake Lazarus Chakwera akipata kati ya asilimia 20 hadi 25 pekee. Matokeo haya ya kura za awali yaliyotolewa kuanzia siku ya jana na mwendelezo wa hii leo yamefifisha matumaini ya rais anayemaliza muda wake Lazarus Chakwera, ambaye amekubali kushindwa na mtangulizi wake katika kinyang'anyiro hiko.
Wapo wanaoona kitendo cha Chakwera kukubali kushinda uchaguzi huo ni kuonesha ulimwengu kwamba Malawi imekuwa kidemokrasia na nguvu ya uongozi wa kweli. Kuanzia majira ya saa 6 mchana, mamia ya wafuasi wa Mutharika wameonekana kusherehekea katika mitaa ya mji mkuu Lilongwe, huku wenye magari wakipiga honi na muziki wa sauti kubwa, ishara ya kusherehekea ushindi huo. Siku ya leo huduma zote za kibenki na maduka mengi katikati ya mji yameonekana kufungwa, huku chama cha benki cha Malawi BAM kikisema kuwa benki kote nchini humo zitafungwa ili kuwezesha hatua za usalama kuimarishwa kabla ya matokeo kutangazwa na tume ya uchaguzi. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi nchini Malawi, mgombea anatakiwa kushinda kwa zaidi ya 50% ya kura halali ili ashinde moja kwa moja, vinginevyo kutafanyika duru ya pili ya uchaguzi. Awali wachambuzi wa siasa walitabiri ushindani mkali kati ya Mutharika dhidi ya Chakwera katika uchaguzi huu kutokana na hali ya kisiasa na kiuchumi ndani ya taifa hilo. Raia wa Malawi miaka ya hivi karibuni wamekumbwa na matatizo makubwa ya kiuchumi chini ya uongozi wa Chakwera, huku Mutharika akitambuliwa kwa kuboresha miundombinu na kupunguza mfumuko wa bei wakati wa utawala wake, ingawa amekuwa akikabiliwa na lawama za ubinafsi. Malawi ni nchi ya Afrika Kusini Mashariki yenye historia ndefu ya siasa za vyama vingi tangu kupata uhuru kutoka Uingereza mwaka 1964. Malawi imepitia mabadiliko makubwa ya kisiasa ikiwa ni pamoja na kuhamia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1994. Mwaka 2019 Malawi ilipata umakini mkubwa duniani baada ya uchaguzi wa rais kuhusishwa na dosari nyingi za kisheria na udanganyifu, ikiwemo matumizi ya rangi ya kurekebisha matokeo kwenye fomu za kura. Johnson Msofe, Kasro la Kikeke, Crown Media.
Shukran sana Johnson Msofe kwa taarifa hiyo. Hili ni vuguvugu bwana la masuala ya kisiasa na uchaguzi yakiendelea katika nchi za majirani zetu. Mambo yamekuwa ni moto sana sasa hivi. Tunaambiwa karibu mataifa 10 yanafanya uchaguzi katika kipindi hiki.
Yanafanya uchaguzi. Ni kipindi cha kuwa makini sana.
Kipindi cha mambo yako moto moto hasa. Tumeona hatimaye matokeo haya ya uchaguzi nchini Malawi yametangazwa na tunaona kabisa kwamba Chakwera amekubali kunyosha mikono juu.
Kwanza ile siku wanafanya uchaguzi ile, siku yake ya pili yake toto alishamwambia Chakwera huu uchaguzi unashindwa. Siasa za Malawi, dada yangu Samira Suleiman, ni siasa za familia.
Familia kinamna ipi?
Kuna familia 7 za Malawi ndio zinamiliki siasa za Malawi. Kama hautoi kuna hiyo familia, umekwenda na maji. Chakwera alipata urais kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Alikuwa akigombea na Peter akawa anashindwa. Mwaka 2019 Chakwera aligombea kupitia chama kilichopigania uhuru wa Malawi kinaitwa Malawi Congress Party, ambacho chama ndo cha rais wa kwanza wa Malawi Hastings Kamuzu Banda, aliyekuwa rais wa kwanza wa Malawi kutoka mwaka 64 mpaka mwaka 94. Sasa 2019 Chakwera alivyogombea, kwa kuna wagombea wengi, baadaye tume ikamtangaza Peter Mutharika kwamba ameshinda uchaguzi. Lakini vituo kama 19 wakuta kumebadilishwa badilishwa wino, mambo fulani yamefanyika ya nani, kura za marohani
Maruhani ambazo hazijulikani zimetoka wapi, sio?
kura za marohani zinaitwa. Wazanzibari wenzangu watakuwa wanajua maana ya kura za marohani. Uchaguzi wa mwaka 2000 Pemba kule, wanajua kura za marohani maana yake nini. Kwa hiyo zikatokea kura za marohani, kura za majini. Wale waangalizi wakasema uchaguzi sio. Wakasema tunaenda duru ya pili kurudia. Walivyokwenda duru ya pili mwaka 2020, ndo anasema hivi, Mungu akikupa utashangaa adui yako mkubwa anakuwa rafiki yako papo hapo. Mchungaji Lazarus Chakwera kutoka Malawi Assemblies of God akapata bahati. Kuna mtu mmoja anaitwa Saulos Klaus Chilima akaunganisha wapinzani 9, yani akaunganisha vyama 9 vya siasa. Vikasema sisi vyama 9 kuna raundi hii ya pili ya uchaguzi wa marudio tunamuunga mkono Lazarus Chakwera. Peter Mutharika akapata pressure.
Sawa, Mutharika kurejea tena katika kiti cha urais nchini Malawi baada ya kuwa ametawala kipindi cha nyuma. Kaingia hapa Chakwera kaja katawala. Kwa hivyo sasa hivi anarudi tena Mutharika. Ni kwamba alichokifanya Chakwera hakikuonekana kuzaa matunda, ama ina tafsiri gani kwa rais ambaye alikuwepo madarakani na kurejea tena awamu nyingine?
Ndio nimekwambia hivi dada yangu, siasa za Malawi ni za familia. Nataka ningekurudisha nyuma kidogo ili ujue kuna familia kama 6 hivi ndio zimeshikilia nchi ya Malawi.
Chakwera kinachomsumbua ni kwamba hatoki kwenye zile familia za waasisi.
Pamoja na hiyo familia, lakini kuna raia ambao ndio wananchi wa Malawi, nao wana nafasi katika kupendekeza na kuchagua ni nani kwao wanamuhisi anastahiki.
Sasa zile familia,
Tuliona uchaguzi uliopita wakamteua Chakwera, ndio maana akakalia pale. Lakini leo Mutharika anarudi tena, manake kwamba alichokifanya Chakwera hakikuonekana mpaka Mutharika anarejea, ama ina tafsiri gani?
Chakwera alichukua nchi 2020 mpaka 2020 kwenye mazingira magumu, uviko 19, vimbunga na ukame, lakini pia serikali ya Uingereza ilikuwa, unajua Malawi wanategemea misaada mingi sana kutoka kwa serikali ya Uingereza. Alafu ile ni nchi ambayo inategemea kilimo. Hali ikawa mbaya, ukame ukatokea, janga la COVID, recovering ikawa ni ndogo, kwa hali ikawa mbaya. Amechukua nchi kwenye kipindi chenye majanga mazito, akashindwa kustahimili ile pressure. Kwa hiyo wakati huo huku pembeni huko akiwa benchi, Peter Arthur Mutharika akawa anachombeza maneno, huyu hafai, si bora mrudishe tu mimi, nchi haiwezi. Kwa hiyo ukiangalia yule anatokea kwenye familia ambapo kaka yake alishawahi kuwa rais, anaitwa Bingu wa Mutharika, alishawahi kuwa rais. Kwa hiyo kutoka 2004 kaka yake akafa mwaka 2012, ndio akachukua nchi Joyce Banda ambaye alikuwa makamu wa rais kupitia chama cha People's Party. Akaenda 2014 akashindwa na huyu Peter Mutharika. Peter Mutharika akachukua nchi 2020 akashindwa na Chakwera. Sasa amemshinda Chakwera, amerudi tena. Ni familia fulani hivi zenye nguvu.
Tukiweka kando swala la kifamilia, kwa tathmini yako tu, tukitazama hali ya uchaguzi kule nchini Malawi namna ilivyokwenda, unadhani Chakwera kitu gani chingine kimempelekea kuangukia pua?
Kwanza nataka nikwambie kuna mtu mmoja anaitwa Klaus Saulos Chilima. Chilima ndo mwaka 2020 wakati wa uchaguzi, Chilima alimuunga mkono Chakwera na vyama 9. Chilima yule alikuwa na nguvu Malawi kwa sababu alikuwa mkurugenzi wa Coca-Cola na mwanauchumi. Kwa hiyo alivyomuunga mkono Chakwera, Chakwera akawa ameshinda. Baadaye Chilima akafa kwa ajali ya ndege mwaka 2024, alikuwa na mawaziri wawili wakafa ndege ya jeshi. Alivyokufa tu Mutharika akawa anawaambia wana Malawi, Chakwera amemuua Chilima. Umeona fitna ilivyopandikizwa Chakwera, kwa sababu yule Chakwera na Chilima, Chilima ana akili kuliko Chakwera, na Chilima alikuwa anapendwa, yani waziri mkuu alikuwa na nguvu na ushawishi kuliko rais.
Oh.
Na hii imeshawahi kutokea sehemu nyingi ikiwemo Kongo kipindi cha Emily Lumumba na Joseph Kasavubu. Imewahi kutokea sehemu nyingi. Kwa hiyo baada ya kufa Radi Chilima, Chakwera akaanza kupitia magumu, pressure kwamba umemuua. Watu wanaanza kusema, vyombo vya habari vina hadi gazeti la AFP la Ufaransa, Economist, Reuters wanasema hivyo. Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni kwamba kwenye uchaguzi huu sasa Chakwera alikosea kumtafuta mgombea mwenza. Atafuta mgombea mwenza ambaye ni dhaifu, ambaye hawezi kuleta kura nyingi kwake. Na Peter Arthur Mutharika akamchukua mgombea wake mwenza, kwani yule mwanamama ambaye kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi aliyemtangaza 2019, ambaye anaungwa mkono na wanawake wengi wa Malawi. Kwa hiyo kilichomwangusha cha kwanza Chakwera ni kifo cha Klaus Saulos Chilima aliyefariki kwa ajali ya ndege 2020. Hiyo ndio sababu kubwa, kwa sababu yule bwana alikuwa na nguvu. Lakini kitu kingine ni majanga mbalimbali yanayoikumba Malawi. Uchumi wa Malawi unategemea kilimo. Kwa kama msimu ukitokea na ukame na vimbunga, kilimo kikishuka, njaa ni kali. Na Malawi sasa, vijana wa Malawi wanakimbilia Tanzania kutafuta kazi, wa Malawi wanakimbilia Afrika Kusini, wa Malawi wanakimbilia Zambia, wa Malawi wanakimbilia Lesotho, Botswana, Zimbabwe wanakimbilia kutafuta kazi kwa sababu ya hali mbaya ya kiuchumi.
Iliyopo nchini Malawi.
Malawi kuna hali mbaya sana ya kiuchumi. Vijana wanakimbia kila siku, kila siku pale. Hata maafisa wetu wa uhamiaji wanakuambia wa Malawi wanaona wakifika Tanzania wamefika mbinguni. Wanashukuru, hawataki kurudi Malawi wakishafika hapa. Wakishafika hapa wanajiita Wanyasa.
Sasa ni nini ambacho kinasababisha kwamba serikali ambayo ilikuwepo awali ikaondoka na sasa inarejea tena na pengine huko nyuma ikufanya mageuzi makubwa? Kwa nini inaonekana watu wale wale wakijirejea kama ama hakuna viongozi wengine ambao wanaweza kuleta mabadiliko nchini humo?
Na ndio maana nikasema kuna familia Malawi, kuna familia ya Kamuzu Banda, kuna familia ya Bakili Muluzi, rais wa pili wa Malawi kutoka 94 mpaka 2004, kuna familia ya kina Mutharika ambao huyu Mutharika kaka alikufa, hata bingwa Mutharika na wenyewe wana ndugu. Kuna familia ya kina Tembo ambaye huyu nani mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Malawi anaitwa Jaji Annabel Mtalimanja. Ni familia kama sita hivi ndo zimeshikilia Malawi, na zile familia ndo zina nguvu zikisema jambo, kwa sababu Malawi, dada yangu, kuna watu milioni 22. Kuna mikoa mitatu Malawi. Kuna mkoa wa kaskazini ambao unaitwa Mzuzu, kuna mkoa wa kati ambao unaitwa Lilongwe ndo makao makuu, na mkoa wa kusini ndo kule kuna Blantyre na Zomba. Mikoa ni mitatu. Halafu siasa za Malawi, kitu kingine, yule ambaye ana uwezo wa kushinda Central ambayo ni Lilongwe amemaliza, ndio kuna wapiga kura wengi. Nchi na mikoa mitatu. Ni rahisi sana kutengeneza fitna.
Ni ndogo sana kabisa kabisa.
Yaani fitna ikipandwa Lilongwe, jio asubuhi imefika Blantyre, Zomba, Mzuzu, umeshinda tayari.
Da.
Kwa huyu Peter Mutharika alitumia nguvu kubwa ya propaganda kuwashawishi wa Malawi kwamba Rais Chakwera anahusika moja kwa moja na kifo cha makamu wa rais Saulos Klaus Chilima ambaye alikuwa anapendwa sana Malawi nzima. Kwa Kwa hiyo alimtengenezea shoti ya umeme.
Kwa hiyo ilikuwa ni fitna kubwa mno ambayo imemharibia.
Tena husda kubwa, akisema mkinichagua kuwa rais, alikuwa anasema Peter Mutharika wa Malawi, ndugu zangu, mkinichagua kuwa rais, namba moja nitafungua jarida ya ajali ya ndege iliyopoteza uhai wa kijana wetu, mpendwa wetu, mwanauchumi wetu, mwanazuoni wetu wa Malawi, ndugu Klaus Saulos Chilima. Rais anahusika kwa sababu makamu wa rais alikuwa na nguvu ya kiushawishi na akili ya kiuchumi kuliko rais, na rais alikuwa anamuonea wivu.
Kwa hiyo kuna uwezekano Chakwera akapata kesi hapa.
Sasa sijajua kama atafungua kweli au ilikuwa ni njia ya kumfikisha Ikulu, afu baadaye aseme jamani tumesameheana, sisi wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo unaweza kuona siasa za Malawi zilivyo na utamaduni huo, lakini kazi alionayo Peter Mutharika ambaye anaenda kuwa rais wa Malawi, namba moja, kurejesha matumaini ya uchumi wa Malawi. Wa Malawi waliokimbia kutokana na matatizo ya kiuchumi wanapaswa kurudi. Kuna matajiri wa Kimalawi wanakaa Afrika Kusini, wanakaa Lesotho, wanakaa Namibia, wanakaa Zimbabwe, wanakaa Zambia, na baadhi vibarua wako Tanzania na wengine wanakaa Uingereza na nchi za Ulaya. Wanapaswa kurudi kuijenga Malawi. Lakini kitu cha pili, lazima apambane na ufisadi. Moja kati ya kashfa kubwa iliyomfanya Chakwera akashindwa ni ufisadi. Kuna safari moja alienda New York Marekani, alienda na familia yake. Baadaye kwenda na maafisa wa serikali, akabeba familia yake kwenye msafara. Mpaka anaulizwa na wazungu, bwana hawa umekuja kwenye safari ya kikazi, umekuja na ndugu zako, mpaka na mkwe, mpaka na mashemeji. Sasa hii ni serikali au umeifanya kama ndugu zako? Kwa hiyo ni kweli, sio uongo, alienda nje akapakia ndugu zake kwenye msafara.
Hatua ya Chakwera kukubali kushindwa katika zoezi hili la uchaguzi, watu wengi wanaipokea kama ni ukuaji pengine wa masuala ya kidemokrasia. Sasa unahisi kwamba alijua mapema kwamba wananchi wa Malawi pengine wamechoshwa na serikali yake ama uongozi wake?
Alikuwa anajua kwamba atashindwa kwa sababu hadi kwenye mikutano yake watu walikuwa wanamwambia. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Mkali Banda, ni mwandishi mkubwa wa habari nchini Malawi. Anakwambia Chakwera hana uwezo wa kushinda uchaguzi huu kwa sababu Malawi ni ndogo, dada yangu Suleiman, nani Samira Suleiman. Yaani mtu ni rahisi kuproject matokeo kwamba hapa kwa hali ninavyoiona hii ngoma inakwenda wapi. Kwa hiyo unaona kabisa hali ya kiuchumi ya Malawi, majanga yaliyoikuta Malawi, kifo cha Klaus Saulos Chilima, nchi za magharibi ambazo wamekuwa ni wadhamini wa miradi mbalimbali ya maendeleo ya Malawi kukata misaada ni moja kati ya mambo ambayo yalisababisha utawala wa Chakwera kurudi nyuma na kuonekana kwamba hafai, ila ni kwa sababu tu alichukua nchi kwenye mazingira magumu. Asilimia kubwa marais Afrika walioingia baada ya kipindi cha COVID kuanzia 2020 21 wengi wamepata misukosuko mikubwa. Ni kama Dr. Samia ameitoa nchi kwenye kipindi kigumu na ameweza kuishape, ni kwa sababu amekutana na watu sahihi, wamempa mawazo, na pia sisi tuko very strong kwa uchumi wetu uko very strong kuliko Malawi. Lakini ni janga la uviko 19 liliharibu mipango mingi ya dunia. Wanakwambia asilimia 25 ya mipango mingi ya dunia ilivurugika. Sasa jambo ambalo limeharibu mfumo wa dunia kwa nchi kama Malawi ambayo haina bandari, ni landlocked country, nchi ambayo haina bahari, lakini ni nchi ambayo inategemea kilimo tu, haina mapato mengine makubwa zaidi ya kilimo, lazima iingie kwenye sintofahamu za kiuchumi. Na siku zote nchi inapokuwa imeingia kwenye janga la kiuchumi, mtu wa kwanza kulaumiwa huwa ni kiongozi mkuu wa nchi.
Ni kiongozi wa nchi. Yeah.
Watoto wakishinda njaa, baba atabeba lawama.
Sawa, umetueleza hapa kuhusiana na hali halisi ya kiuchumi kule Malawi na umegusia gusia hapa baadhi ya vitu ambavyo Mutharika anatakiwa kuvitazama. Kwako binafsi, vitu vipi vikubwa vitatu ambavyo unavipa nafasi hasa ukisema kwamba Peter Mutharika akianza navyo hivi basi anaweza akalikomboa taifa la Malawi na likawa na mabadiliko?
Moja, waingie kwenye kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu Malawi wanategemea kilimo. Sasa mvua sio za kumtegemea Mungu, naye ana mapango yake, anaweza kamisha akaipeleka mvua Madagascar. Sasa badala ya Malawi akasema leo mvua naipeleka Senegal, naipeleka Algeria. Sasa watumie vizuri ziwa Malawi na baadhi ya mito iliyoko Malawi na mabonde, waende kwenye kilimo cha kisasa cha umwagiliaji. Wanaweza kaingia kwenye agrobusiness, wanaweza wakaingia kwenye kilimo kingine. Lakini kitu kingine, lazima Mutharika arudishe uhusiano mzuri wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Malawi. Tulishuhudia mboga mboga, baadhi ya mizigo biashara kati ya Tanzania na Malawi iliingia doa hapa katikati, mpaka Bashi na mawaziri wengine wakaenda kushughulikia. Ili Malawi ifanikiwe kiuchumi, lazima watubembeleze sisi wa Tanzania na waishi vizuri na sisi. Asilimia 38 ya chakula cha Malawi kinatoka Tanzania. Kwa wasipotuheshimu wakaja tukaongea vizuri na sisi, watakufa njaa wa Malawi.
Lugete, narejea kwako baada ya matangazo mafupi.
Nukta ni ukamilifu. Tunaikamilisha burudani kwa kila saa. Hapa ni nyumbani. Bahari ya burudani.
Hakuna muda wa kusubiria.
Kutoka katika kila pembe ya dunia.
Kwa sababu imeanza mwaka jana.
Afrika Mashariki na Afrika yote. Crown TV. Imewashika. Channel number 415 kwenye kisimbuzi cha Azam.
Kasri la Kikeke liko hewani wakati huu na tutakwenda kuweka tamati pale itakapotimu 3 kamili, na sasa hivi ni saa 1:01 kwa saa za Afrika Mashariki, na tunafanya mazungumzo hapa na Lugete, mchambuzi wa masuala ya kisiasa hasa za Afrika hapa nchini kwetu Tanzania, na tumezungumza mengi. Tulianzia yale ambayo yanaendelea vuguvugu la kisiasa kule nchini Uganda, lakini sasa hivi tunazungumzia yale ambayo yanaendelea pia nchini Malawi, ambapo Mutharika amepata nafasi ya kurejea tena katika kiti cha kuliongoza taifa hilo. Kwa unatueleza hapo yale mambo yako matatu makuu ambayo unayapa nafasi ili Peter Mutharika akianza nayo pengine anaweza akabadilisha taswira ama hali ya kiuchumi nchini Malawi.
Nilisema namba moja, wafufue kilimo cha umwagiliaji, wasitegemee mvua.
Ukaishia kwamba
Mungu anaweza akabadilisha mvua akaipeleka Madagascar, akaipeleka Sahel, akaileta Kyela Mbeya. Mungu anapeleka mvua anapotaka yeye, hatuwezi kumpangia. Waje na kilimo cha kisasa kwa sababu 90% ya uchumi wa Malawi wanategemea kilimo. Lakini namba mbili, Malawi ni lazima wafufue uhusiano wa kidiplomasia na Tanzania ili biashara kati ya Tanzania na Malawi zifanyike, kati ya mkoa wa Mbeya, Tunduma na Malawi, boda ya Tunduma ifanye kazi vizuri. Wafanyabiashara wa Tanzania wapeleke mchele, mboga na vitu vingine wapeleke Malawi wapate pesa. Malawi wakijifanya wajanja watakufa njaa. Lakini cha tatu, lazima Malawi ifikirie ni kwa namna gani inafaidika ikiwa kwenye jumuiya ya COMESA. Kuna jumuiya inaitwa COMESA, Common Market for Eastern and Southern Africa. Lakini pia Malawi ni mwanachama wa SADC. Aangalie ni kwa namna gani anafanya biashara ndani ya SADC na zinamnufaisha. Kitu kingine, Malawi lazima Peter Mutharika apambane na ufisadi, fedha za misaada zinazotoka Benki ya Dunia, zinazotoka Uingereza na nchi washirika wa kiuchumi wa Malawi zinatumika kwa maslahi mapana ya watu wa Malawi. Na kitu cha mwisho ambacho anatakiwa kufanya Peter Mutharika ni kujaribu kuingiza sekta ya utalii nchini Malawi kupitia utalii wa Ziwa Nyasa. Malawi inasifika kwa wale samaki wa mapambo wanaopatikana Ziwa Nyasa. Ni lazima aongeze vyanzo mbalimbali vya mapato ukitoa kilimo, la sivyo naye nchi itamshinda, kwa sababu wa Malawi wenyewe wanachokitaka ni haijalishi aliwahi kuwa au amekuwa, lakini rais akishindwa kutimiza huwa wanamtoa. Kwa sababu wa Malawi sio leo. Mwaka Hastings Kamuzu Banda aliongoza Malawi kutoka 64 baada ya uhuru na chama cha MCP mpaka 94. Ilivyokuja uchaguzi wa kwanza vyama vingi tu, Bakili Muluzi akasema huyu Hastings Kamuzu Banda ni mwizi, anaiba pesa za Malawi anaenda kuficha nje ya nchi. Wakampiga chini muasisi wa Malawi Hastings Kamuzu Banda, wakamchagua Bakili Muluzi. Bakili Muluzi akaongoza 94 mpaka 2004. 2004 akaja huyu bingwa Mutharika akagombea kupitia chama cha UDF, United Democratic Front, akachukua. Kwa hiyo baadaye akamchagua Joyce Banda uchaguzi wa pili, akafa bingwa Mutharika akafa 2012, Joyce Banda automatic akawa rais wa Malawi. Baada ya kufa rais akawa makamu, akawa rais. Kwa hiyo wa Malawi ni watu ambao kubadilisha chama kwanza Malawi hakunaga chama ambacho kinamiliki siasa Malawi. Vyama ambavyo vimekuwa vikipigana vikumbo ni vyama viwili tu. DPP, Democratic Progressive Party, chama cha kina Mutharika. Bingwa Mutharika marehemu Peter Mutharika. Chama kingine ambacho kina nguvu Malawi ni MCP, Malawi Congress Party, ambacho kimetoa marais wawili. Huyu Lazarus Chakwera na rais wa kwanza wa Malawi Hastings Kamuzu Banda. Bakili Muluzi alitoka chama cha UDF, United Democratic Front, na yule mama Joyce Banda alitoka chama cha PP. Baada ya kufukuzwa chama cha DPP akaanzisha chama chake cha PP, People's Party, naye amegombea ila amepigwa vibaya sana.
Hii ni awamu nyingine Mutharika anakwenda kuongoza katika nchi ya Malawi, na kipindi hicho si kama hivi sasa ambavyo alipoongoza nyakati hizo, na sasa hivi mambo yamekuwa tofauti. Sasa hivi kuna kundi kubwa la vijana tunaoita Gen Z wako pale. Unadhani kwa hivi vitu ambavyo umevitaja kuna haja pia kuwatazama kwa jicho jingine vijana walioko pale nchini Malawi? Kuna haja ya kubadilisha mfumo wake wa uongozi ile endane na mahitaji ya kizazi kipya kilichopo nchini kwake?
Kwanza nisikitike kusema kwamba vijana wa Malawi Wakishafikisha miaka 17 wanaondoka Malawi.
Wanakimbia nchi.
Wanakimbia Malawi. Tafuta mtu yote aliyefika Malawi muulize.
Ugumu wa maisha.
Hao madereva wa malori, tafuta mtu. Vijana wa Malawi, 70% ya vijana wa Malawi hawahitaki kuishi Malawi. Wanakimbilia Tanzania, wanakimbilia Zambia, wanakwenda Zimbabwe, wanakwenda Lesotho, wanakwenda Namibia, na makao makuu yao ni Afrika Kusini. Kwa hiyo Malawi wengi sasa hivi Malawi kuna kitu kinaitwa remittance economy. Kuna wana uchumi, kuna kitu kinaitwa remittance economy. Remittance economy ni kitendo cha nchi kutegemea misaada ya fedha ya ndugu zao walioko nchi zingine ambao wanawatumia kwa matumizi. Ndio kama vile Nepal. Au ukienda Zanzibar kule Pemba, kila ukutana wa Pemba 10 mmoja na ndugu Oman. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi anamwagizia Real 1000, Real 100, Real, akienda kuchencha akirudi mfuko unatuma. Kila watu 10 kutoka Pemba wana ndugu kutoka yuko Oman. Kwa hiyo hiyo kitendo hicho cha kusubiria misaada kutoka kwa ndugu zako walioko nje ya nchi, ile remittance, ni kama vile Somali. Wale Somali diaspora wa Somali ambao wako nchi mbalimbali duniani, kila mwisho wa mwezi wamekuwa wakituma fedha kwao. Na Somalia ndio nchi inaongoza Afrika pamoja na Nigeria, watu walioko nje kutuma pesa kwao za matumizi. Kwa hiyo wa Malawi wanakimbia kutokana na hali ilivyo nchini Malawi, kwa sababu kama hautoki kwenye hizo familia, kuingia kwenye siasa ni ngumu sana. Kwa siasa ya Malawi ndio business yenye kulipa zaidi kuingia kwenye siasa, kwa sababu ya rushwa na mifumo ya upigaji. Kwa hiyo kuingia kwenye siasa ni ngumu. The only way vijana kusurvive ni kwenda Afrika Kusini, kwa sababu Kimalawi na lugha za Afrika Kusini zinafanana fanana. Ndio maana inapotokea xenophobia kule Afrika Kusini, vuguvugu la wazungu kuwafukuza wageni wa Malawi huwa hawaguswi Afrika Kusini, kwa sababu wale ni kama ndugu zao, wana asili ya kufanana.
Vijana ndio wanasema ndo nguvu ya taifa jamani. Sasa kama hawakai pale kwa sababu ya hali ya uchumi, unaona Peter Mutharika ana kazi ya namna ipi kubadilisha sasa mfumo na kuanza kutengeneza mazingira ili kuwafanyia vijana pale waone manufaa?
Wanakimbia sasa vijana wa Malawi, hawakai Malawi kwa sababu ya matatizo mbalimbali ya kiuchumi. Na ndio maana nasema Peter Mutharika akiweza kufufua utalii, kilimo na kufufua diplomasia na Tanzania ili biashara ikaenda ikarudi na uchumi ukakua, ili vijana waliokimbia Malawi waweze kurudi. Shida ni kwamba uchumi wa Malawi ukiweza kuboreshwa kwa 50% tu, vijana waliokimbia Malawi watarudi wenyewe. Tumeshuhudia nchi ambazo zikiingia kwenye fragile economy, uchumi ambao umeparaganyika, baada ya kuja kiongozi mpya na kubadilisha hali, watu wamekuwa wakirudi kwenye nchi zao. Wakati fulani Warundi walikuwa wanakimbia sana nchini kwao, lakini mara baada ya serikali ya CNDD-FDD wakina marehemu Pierre Nkurunziza kushika nchi, sasa hizi tunaye hapa Evariste Ndayishimiye, baadhi ya Warundi wanaamua kurudi Burundi kwa sababu wanaona kidogo kumeimarika, wanarudi kwao. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Hata asili ya kwa Bashar Hafidh al-Assad baada ya kuondoka kupinduliwa, sasa hivi baadhi ya watu wa Syria wameanza kurudi baada ya uongozi mpya. Kwa hiyo inayo ni sababu mimi nataka kumuona, nitafanya evaluation mpaka kufika mwakani mwezi wa 3.
Sawa.
Mimi uongozi mpya huwa naupa miezi 6. Sasa hivi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mwezi wa 3 mwakani nitakuwa na project, nitakuwa na projection kwamba Peter Mutharika amefanikiwa au mambo ni yale yale.
Sawa.
Nitakapoona vijana wa Malawi wanaanza kurudi kwao baada ya kuona kuna fursa mpya ambazo zimeweza kupatikana. Lakini wakizidi kukimbia bado Malawi itakuwa inajikongoja.
Sawa, si tunakushukuru sana Lugete kwa kushiriki nasi leo ndani ya Kasri. Mazungumzo yalikuwa mazuri, tumeanzia Uganda na tunakamilishia kule nchini Malawi. Mimi nakushukuru sana, nikutakie harakati nyinginezo njema huko uendako.
Asante sana, lakini tunaelekea uchaguzi wa Tanzania. Naomba kuwashauri kitu kimoja. Sikiliza sera za wagombea wote. Chuja ni mgombea yupi anafaa na yupi hafai. Ikifika Oktoba 29, piga kura yako kwa maslahi mapana ya taifa lako. Mara baada ya kupiga kura, dada yangu Samira Suleiman, ondoka eneo la tukio haraka, subiri, rudi nyumbani kwako, subiri matokeo rasmi yatakayotangazwa na Tume ya Taifa Huru ya Uchaguzi iliyoboreshwa mara 100.
Rudi nyumbani kwako.
Na kama ukiona kuna mtu yeyote anaeneza vurugu, uasi na uhaini, piga simu namba 112 makao makuu ya jeshi la polisi bure, hata kama simu yako haina line, hakika utakuwa umetenda mema taifa lako. Na kama ukiona kuna mgombea yote anatoa rushwa ili watu wampigie kura au anasambaza sumu ili watu wasiende kupiga kura, piga simu namba 113 bure, makao makuu ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa sababu swala la ulinzi na usalama wa taifa letu pendwa Tanzania ni jukumu takatifu la kila Mtanzania mwenye mapenzi mema na nchi yake, na hatuna taifa lolote la kujivunia zaidi ya Tanzania. Majirani zetu wote wana changamoto, kimbilio lao ni Tanzania. Tunapaswa kulinda taifa letu kwa gharama yoyote na wivu wa aina yoyote. Tuna sababu zaidi ya 100,000 za kujivunia kuwa Watanzania, na tuna sababu zaidi ya bilioni 900 za kulilinda taifa letu. Taifa letu ndio tunu yetu, historia yetu, urithi wetu na mustakabali wa ndoto za vijana wetu. Asante sana.
Asante.